Vinono, nipo nyonyo, nimejaa tele. E bwana, we dada uliimba pumbavu zako. Yaani mimi kama ningelikuwa mtangazaji wa TV ama redio, basi wimbo ningelikuwa nauweka kila baada ya dakika 2. Mimi nahisi hata tajiri ambaye angelikuwa ameniajiri kazi, basi pale angenifukuza kazi mara moja. Kutokana na nini? Wadada mimi namfagilia sana, aliimba. Msishangae kuona nafagilia vitu ama nyimbo za kike kutokana na nini alikiimba huyu mdada. Mimi naona kabisa nikikiweka hata mimi mwenyewe naona, hata we mwenyewe najua kimenikuna. Kama uliwahi kutupwa sehemu alafu ukadakwa sehemu alafu ukalishwa vinono na ukanenepa. E bwana, mimi wala sio mtangazaji wa TV wala sio mtangazaji wa redio, mimi nilikuwa naongea tu, lakini kama nitakapokosea mimi naomba unisamee, kwa sababu Vingereza na Viswahili hivi vyetu ni vitu vya kuigwa, kwa sababu sisi wote wa Tanzania hapa, sisi wote ni Wabantu, na kama wewe sio Mbantu basi wewe ni mshuma. Yaani wewe ukijitia kwamba wewe ni Mswahili, yaani kama wewe ni Mswahili, mimi hapa ni Mbantu, natokea Kagera tena Bukoba. Kama wewe unajifanya ni Mswahili, basi wewe ni mshuma. Hakuna Mswahili, kabila linalojiita la Waswahili hapa Tanzania. Huyo ndio tunaowaogopa hapa. Wewe kama ni Mswahili, wewe sio Mswahili. Hakuna Mswahili. Mimi ni Mwaya, natokea hapa Bwaya Kayoro. Mimi ni Mwaya, ni Mziba, natokea pale Kiziba, Kashozi, Kanyigo, Izigo, Luzingo. Mimi ni Muhaya yawe, natokea Muleba, ndio Munyayangiro from Kasharunga there, kituo cha mabasi kununua samaki, maharage, ndizi, kila kitu. Sasa wewe ni mkabila gani? Yaani wewe ukijiita kwamba ni Mswahili, ndio maana Kiswahili tunachikosea, alafu vile vile na nanke Kiingereza nacho tunachikosea because eti because nagambe nti Banyarujungu, kwa sababu sisi vitu vyote tunaenda darasani. Wewe kama ni Mswahili tu, sio mkabila, sio Mbantu, wewe ni mshuma. You know meaning of mshuma? Mshuma is mwizi. I don't know for you Wabantu, Kibantu unasemaje, lakini for Swahili is mwizi, for Ruwaya is mshuma. Wasijifanye wewe ni Mswahili, wewe una kabila lako tu.